Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kuporomoka kwa maadili ndio chanzo cha ukatili wa kijinsia katika jamii. Hivyo, wazazi wanatakiwa kuwa karibu na watoto ili kutokomeza udhalilishaji nchini. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Haroub Said Suleiman, wakati akifungua kongamano la maafisa wa ustawi wa jamii katika ukumbi wa ustawi wa jamii Sebleni.
Ndugu washiriki, kikawaida kabla ya kufika siku ya kilele cha siku ya ustawi wa jamii duniani, shughuli mbalimbali huwa zinafanyika. Kwa mwaka huu idara kwa kushirikiana na ZASPA na maafisa wa ustawi mbalimbali waliopo wameweza kutoa elimu mbalimbali kama vile juu ya ukatili wa kijinsia na madhara yake kwa jamii, migogoro ya kifamilia, udhalilishaji wa kijinsia, ustawi wa jamii na maendeleo, utekelezaji wa watoto katika jamii. Tuna changamoto ambazo zinatukabili katika nchi yetu, na ni vyema tukikutana tuwe tunaelezana na kutakiana kila la heri katika kuzipiga vita. Tumekabiliwa na changamoto kubwa ya udhalilishaji, lakini nyingine ni kuhusu malezi ya watoto wetu. Sasa hivi dunia imeingiwa na mmomonyoko wa maadili mkubwa. Hili si la Zanzibar, ni la dunia kwa ujumla. Zanzibar tukiwa sehemu ya dunia, na si hatuna njia ya kuliepuka, lakini tunapaswa sisi kama wazazi, sisi kama jamii, tuhakikishe tunasimama kwenye sheria zetu, tunalisemea, tunalihakikisha, tunalifanyia kazi. Nataka niseme kidogo, na kama tutaendelea hivi hivi, hatukuishikilia tukaisaidia serikali katika kuhakikisha inapigwa vita, swala litakuwa kubwa, na baada ya miaka 5 tu mbele tutajikuta watoto wetu wote wameathirika. Hivi sasa ndugu zangu, tuna vibarazuli vingi. Sisemi mabarazuli wale wakubwa, wale washakuwa, muachie Mungu na Mungu inshallah atawasaidia. Mwenyezi Mungu atawabadilisha. Wao hawana uwezo wa kubadilika, lakini Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuwabadilisha bado akawarudisha katika hali ya kawaida. Na kwambieni hivyo, na naiomba dua hii kwa sababu gani? Hawakupenda. Mnanisikiza vizuri? Wale hawakupenda, wala tusiwaadhibu, wala hatupaswi kuwanunia, wala hatupaswi kuwatenga. Hawakupenda, walianzwa wakiwa wadogo, na hiyo kazi inafanyika kwa watoto wetu wa sasa hivi. Tuwe makini. Walianzwa wakiwa hawajui, hawafahamu, hawatambui. Na kwa bahati mbaya wazee hawakuwa waangalifu, au niseme hawakuwa makini sana kwenye malezi ya watoto kuhusu hili. Mtoto alikuwa analelewa, afadhali hata sasa watu wako kidogo, lakini mtoto alikuwa tunalelewa, unaangaliwa umekula, umekoga, umekwenda chuoni, umekwenda skuli, uko vizuri, umerudi saa ngapi nyumbani, basi, au sio? Lakini tunatakiwa tujiongeze, tufanye kazi, tuwapekue watoto wetu mpaka kwenye sehemu zao ambazo ni za siri. Niseme hivi hivi, ili kuangalia hakuna mabadiliko yoyote. Lakini pia wazee tumekuwa wakali sana. Tuwe wapole kwa watoto wetu, tujitahidi kuwa rafiki mbele za watoto wetu. Unapokuwa rafiki kwa mtoto wako, mtoto anaweza akafunguka baadhi ya mambo akakwambia bila kujua kwamba anatoa taarifa muhimu kwako.
Ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna Atanas Paul amewashukuru maafisa kwa kujitolea kwao ili kuhakikisha jamii imekuwa ni jamii salama kama anavyoeleza.
Maafisa ustawi wa jamii ndiyo nguzo katika wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Maafisa hawa wanajitoa kwa hali na mali muda wote, wakishirikiana na hawa wenzetu wa waratibu wetu na wenzetu hawa wa NGOs ambao leo tumekuja hapa kujadili zile changamoto zao, mafanikio yao, nini wafanye na wapi waende, ili sasa jamii yetu ipate kuwa jamii iliyo salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yetu inahusika na kila sekta ambayo inasababisha ustawi uwe vizuri. Nawashukuru sana watu kutoka vyuo vyetu vikuu vya Zanzibar wanashirikiana na sisi moja kwa moja katika kuhakikisha jamii ya Kizanzibari na Tanzania pia kwa ujumla, si Zanzibar tu peke yake, kwa sababu sisi tukiwa tuko salama, lakini wenzetu wakiwa hawapo salama tunapata tabu, kwa sababu mwingiliano umekuwa mkubwa, kwa hiyo changamoto zinazidi kuongezeka. Lakini nawashukuru wenzetu wa vyuo wanajitahidi, wenzetu wa NGOs kwa nafasi zao wanafanya vizuri, na sisi wizara kupitia maafisa wetu hawa wa ustawi na maafisa wengine wa jinsia na maafisa wengine wa watoto wanafanya kazi nzuri ili kuiona jamii hii yetu ya Zanzibar iko salama katika mambo ya udhalilishaji, katika mambo haya ya kusuluhisha ndoa, katika mambo ya makuzi ya mtoto, lakini pia katika mambo ya ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu hawa wanafanya kazi kubwa. Mimi niliposikia wana siku yao nikasema asante sana, kwa sababu jamii inatakiwa ijue kwamba kuna watu hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana ili kuona hii jamii yetu imetulia. Si kama inatulia bure, kuna watu wanafanya kazi ya kuweka mambo sawa huko katika jamii.
Nao maafisa wa ustawi wameitaka jamii kuwa nao karibu ili linapotokezea tatizo kuripoti sehemu husika.
Jina langu ni Nasoro Haji Abdalla, mwenyekiti wa chama cha maafisa ustawi wa jamii Zanzibar ZASWA, na pia mwenyekiti wa kongamano hili la maafisa ustawi wa jamii. Tunafanya kongamano hili ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya kuelekea siku ya kilele ya maafisa ustawi wa jamii duniani, na sisi Zanzibar kama sehemu ya dunia tunaadhimisha pia siku hiyo. Siku hii ni muhimu kwa maafisa ustawi wa jamii kwa sababu kwanza inaweka pamoja, lakini pili inapelekea visibility yake kwa jamii, kwa maana kwamba jamii kuona maafisa wa social work na kazi wanazofanya kwa ajili ya kuhudumia jamii hiyo, ukizingatia kwamba kazi kubwa maafisa ustawi wa jamii ni kutoa huduma kwa wanajamii wale walio katika mazingira magumu, ama sisi katika social work tunaita vulnerable groups. Kwa hivi tunasaidia pia kuonesha uwepo wetu na kazi tunazofanya kwao, na pia tunajipanga upya katika kujadili changamoto zilizopo katika jamii katika wakati huu na tunaziendea vipi ili tuweze kuzitatua changamoto hizo ili kuimarisha ustawi wa wanajamii yetu. Jambo la kwanza ni kutupa ushirikiano, lakini jambo la pili ni wao kujua kwamba kuna watu wa kusaidia changamoto zao. Yaani wanapokumbwa na changamoto, badala ya kukaa na kukata tamaa, wajue kwamba kuna watu ni wataalam katika eneo hilo. Kwa hivyo wapeleke changamoto zao kwao na watasaidia katika kutatua changamoto hizo. Vinginevyo wanapokaa nazo wanapata stress, alafu shida inaongezeka, ndio inafika pahala mwingine anajinyonga, mwingine anafanya nini kwa sababu ya msongo wa mawazo alionao kutokana na changamoto ambazo zina mkumba. Kwa hiyo wajibu wa jamii ni kutoa ushirikiano kwa maafisa wa social work ili maafisa hao wasaidie katika kutatua changamoto zao. Maafisa wa jamii wajue kwamba wana wajibu mkubwa wa kuisaidia jamii na jamii inawategemea. Wakumbuke kwamba jamii inakumbwa na matatizo mengi na wao ndio muhimili katika kusaidia jamii kupambana na changamoto hizo.
Nikiripoti kutoka Sebleni, ni mimi Zulfa Sultani Ali wa JAI Online TV, kwema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.